Kusema sisi kama wanawake tuko nyuma ya Winnie Odinga na tupembelezi. Hata saa hii Winnie Odinga akikuja huku Embakasi East, juzi amekuwa Kibra, sisi tutakuwa nyuma yake na tutamback mbaya sana. Hiyo tabia ya kusema ati mtoto wa Raila mnaanza kutusi na baba yake hata hajaoza, hajamaliza hata miezi 2, mnakuja hapa bado mnamtusi. Tutakosana na nyinyi. Tuliwaambia Winnie Odinga ako na spirit ya baba, na ndio maana wave ya watu wa Kibra ilikuwa hivyo ile siku. Tunasikia machungu yenye mko nayo ni ile mliona hiyo wave ilikuwa pale Kibra ile siku. Na bado na nini na bado Winnie aliwaambia vizuri sana, hakuna mtu yote Raila Amolo Odinga aliambia siri yoyote, ni Winnie ndiye alikuwa na baba India. Kwani Winnie ndiye ako na siri ama ni Junet Mohamed? Kwanza Junet Mohamed ni msaliti na bado mnamfuata huyo mtu. Huyo mtu ndiye amefanya sisi watu wa ODM tupoteze uongozi wa 2022. Alikuwa anakaa hapo kwa baba, leo anamaliza usiku ako na Rais William Ruto. Anapeleka secret za ODM. Saizi amekuja hapa anajifanya yeye ndio malaika. My friend, hamtauza ODM tukiwa, tutawanyorosha. Na sisi tutaangalia mahali uzito iko. Na sisi tumeona Winnie Odinga ana uzito fulani. Winnie Odinga ana damu fulani ya baba. Winnie Odinga ana spirit fulani ya Raila. Sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa ODM, sisi kama wanawake lazima tukue nyuma ya Winnie Odinga. Nenda kwa hii mada ya pili. Mr. Speaker, mi naweza sema hivi.
Maliza.
Watu wa Western wasipige kelele sana. Mwache kusema sijui nini sijui nini. Tochi itafanya kazi. Si tulisema tochi ikizima Wetangula kama ni yeye atazima. Mwache kusema Wetangula amekufa na hajakufa. Nyinyi mnajua. Tungoje kama bado imezima, imebakisha betri moja. Sasa ikizima itakuwa imeenda. Asanteni sana.
Kufa safari.